Hello, shalom shalom, ninakusalimu kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa kibali na neema tena tumekutana hapa. Hapa tunakutana kila mara ili kujulishana mambo mbalimbali ama kuelekezana vitu mambo mbalimbali ambavyo tunaweza kuwa tunajengana ama tunasaidiana kuwekana sawa katika ulimwengu huu ambao tunaishi. Zaidi nazungumza nawe mtu ambaye umekwishampa Yesu maisha yako kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, kwamba Yesu sasa unasema ni Bwana na umeanza safari ya wokovu, umeanza maisha mapya na sasa uko ndani ya wokovu. Kuna mambo ya muhimu sana na kupasa kuzingatia na usiyaone ya kawaida kama mwamini wa Kristo. Madhara ya mwamini wa Kristo. Kuna madhara kwa mwamini kwa kufanya mambo fulani fulani kwenye wokovu wako kuwa ni ya kawaida. Kumbuka, ukiona mambo katika wokovu wako na ukiyafanya ya kawaida, kila jambo naliona la kawaida, yatakupelekea pabaya. Hayo mambo yameleta madhara kwa watu wengi, na wengi sasa wako hatarini, wako kwenye hali kabisa ya kupoteza mwelekeo wa kiroho, wako tayari kupoteza kuwa na Mungu kabisa. Na hii nitataka niongee na wewe mtu mmoja ambaye unasikiliza sahihi, uko hapa sahihi, na Biblia inaweka wazi, inaeleza wazi jinsi ambavyo tunapaswa kuenenda, jinsi tunavyopaswa kuenenda, jinsi tunavyopaswa kusimama, jinsi tunavyopaswa kukaa mbele za Mungu. Amen. Kuna mambo haya ya msingi sana. Jambo la kwanza ambalo unaweza kukutana nalo na ni baya, kabla sijaendelea nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninakualika Mungu wangu na Baba yangu sasa, naalika Roho wako Mtakatifu achukue nafasi sasa wakati huu napoenda Baba kulisema neno lako. Mungu mwaminifu, ninaomba Roho Mtakatifu kile ulichokianzisha ndani yangu Baba ukakikamilishe na kukisikilizisha masikioni mwa watoto wako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao Bwana unaenda kuachilia. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya neno lako. Neno lako ni chakula cha uzima. Neno lako ni taa ya miguu yetu na kutuongozea, ni mwangaza kutuongoza kupita njia zetu salama. Neno lako ndiyo kweli Baba, utakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Asante Mungu mwaminifu, napoenda kuanza kipindi hiki cha siku ya leo, naomba neema yako Bwana ikasimame pamoja nami, ukaniongoze Roho Mtakatifu, bali kanene yaliyo yako wala yasiyo yangu. Bwana, chukua nafasi sasa, tawala kinywa changu, tawala fikra, tawala mawazo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba na kushukuru neema yako Baba, maana inatosha. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi nimeomba, amen. Mungu akubariki sana. Karibu nifate sasa tunapoenda kuanza. Usisahau kushare na kulike na kucomment na kusubscribe katika channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu kila wakati, mahubiri na shuhuda mbalimbali. Ukinapo subscribe na kulike na comment na kushare na kulike, basi unakuwa wa kwanza kuendelea kufuatilia vipindi. Usisahau pia kusapoti, kwa sababu vipindi vinahitaji support pia. Watu huingia kwenye ma TV, huingia kwenye television, kwenye radio, unahitaji support. Hivyo Mungu akikubariki, naomba kabisa usisite kuchangia kwa sadaka yako, ukiwa unaona kwamba kuna kile ambacho unakipata kupitia channel yetu ya Pastor Maliti Ushuhuda na mahubiri na mafundisho na shuhuda, unafundishwa kitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi tunakuomba usapoti kupitia sadaka yako pia. Pale mwisho nitaweka namba na utaziona, na hapo mwanzo utaweka namba utaziona. Mungu akubariki sana. Basi ninazungumzia madhara ya mwamini, madhara ya mwamini wa Yesu Kristo, madhara ya mwamini ambaye ni mwanafunzi wa Yesu. Kuna madhara makubwa kuyaona mambo katika wokovu wako, kila jambo linakuwa ni la kawaida. Yako mambo yamefanya watu wengi wameingia kwenye madhara, wamerudi nyuma na hawajajua kama wamerudi nyuma. Watu wamekwisha poteza msingi na hawajajua kama wamepoteza msingi. Wamemwacha Mungu na hawajajua kama wamemwacha Mungu. Madhara ya kwanza kabisa ambayo yanaweza kutokea katika muumini ama katika mshirika wa Kristo, mwanafunzi wa Yesu, madhara ya kwanza kufanya mambo haya kuwa ya kawaida. Jambo la kwanza ni ile hali ya kutokutulia mbele za Mungu. Ile swala la kutokutulia mbele za Mungu. Kutokutulia mbele za Mungu. Watu wengi sana hawapendi kutulia mbele za Mungu. Hawapendi kutulia katika mbele za Mungu. Kwa njia gani? Utaniuliza kwa njia gani kutulia mbele za Mungu? Kuna jinsi ya kutulia mbele za Mungu kabisa ili uweze kukutana na Mungu au uweze kukua kiroho au uweze kukulia wokovu sawa sawa. Lazima uweze kutulia mbele za Mungu. Nitazungumza na pia nitakushuhudia mambo wa kadha wa kadha na nitakuonyesha mifano kadha wa kadha.
Makosa mengi ambayo watu wengi wameyafanya baada ya kuokoka na kuanza kujiungamanisha na zile shirika walizozianza. Hivyo Mungu aliye mwaminifu amekuokoa kwa neema yake bure kabisa, lakini ametupa akili. Anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu, ili mkionyana na mkizidi kuhimizana, ili mmoja asirudi nyuma. Hii ni jambo la msingi sana. Watu wengi sana wameshindwa kutulia mbele za Mungu. Kutulia mbele za Mungu ina faida kubwa sana. Kwa mfano, unapookoka unapaswa utulie kwenye ushirika ili uanze kujenga uhusiano na kanisa, ili uanze kujenga uhusiano na Mungu kwa kupitia mafundisho, uanze kujenga uhusiano wako wa karibu na wapendwa wenzako. Ili muweze kujenga ushirika wenye nguvu, ni lazima kutulia mbele za Mungu. Tunatuliaje mbele za Mungu sasa? Lazima utulie mahali pa ushirika ambapo ni sehemu pa ibada. Mahali pa ibada pako ndio mahali pa kutulia mbele za Mungu, pa kupatia utulivu. Watu wengi hawana utulivu mbele za Mungu kwa sababu ya jambo la kukosa utulivu mbele za Mungu lina madhara makubwa sana. Madhara yake ni makubwa mno. Madhara yake yatakuletea shida kiroho, hautaongezeka na hautakuwa vyovyote kiroho. Utakuwa ni mtu mwenye maneno, utakuwa ni mtu mwenye hisia na hauna ule uwepo wa Mungu asilia. Hauna ule uwepo wa Mungu asilia. Biblia inasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu walivyokuwa wanakusanyika, ili mkionyana na mkihimizana, ili mmoja asirudi nyuma. Tatizo ambalo limelikuta kanisa la sasa na kuona kawaida, kila kitu ni kawaida. Wakati mwingine inapotokea mifarakano katika kanisa au inapotokea migongano, unakuta mmoja anasema mimi ni heri niondoke nitaenda sehemu fulani, niondoke niende sehemu fulani, nitaondoka niende sehemu fulani. Hii haitakusaidia. Kumbuka, utaondoka sehemu ya kwanza, utaondoka, unaweza kufika tena pale ukakutana na matatizo, utaondoka na ile sehemu ya pili, utaondoka na ile sehemu ya tatu, utaondoka hadi ya nne. Sasa ukisema sehemu nne, 1, 2, 3, 4, kumbuka unaenda kwenye hatari. Hatari yake itakuwa ni mbaya sana. Yaani maana yake ndani yake una roho ya nyumbu. Nyumbu ana utulivu ndani yake. Nyumbu ni mnyama yuko porini, wakati wote yeye ni kukimbia kimbia, mchaka mchaka. Roho ya kukosa utulivu. Hii roho ya kukosa utulivu ndani yako itakufanya upishane na Mungu, itakufanya usione baraka zako na Mungu, itakufanya usione kuongezeka kiroho wala usiongezeke kihuduma. Utabaki umedumaa pale chini wakati wote, kwa sababu wewe muda wote ndani yako uko katika roho ya kukimbia kimbia. Nyumbu wakati wote porini ni wa kukimbia kimbia. Sasa roho ya namna hii inawakilishwa na roho ya nyumbu. Nyumbu ni roho, anawakilisha roho ya kukimbia kimbia, mchaka mchaka kila saa. Sasa ukiwa mshirika mwenye roho kama ya nyumbu, madhara yake ni makubwa. Nyumbu anakimbia ovyo ovyo. Kuna wakati anakimbia unamkuta anafika anaangukia kwenye shimo zito, mara kwenye maji, mara kwenye vitu fulani, anadumbukia huko kupu kwa sababu ya kule kukimbia kimbia mchaka mchaka. Mara nyingine anakimbia kimbia ovyo huko, anakutana ndio na mnyama mkali huko upande huo. Yule mnyama mkali atamkamata, atamchukua. Sasa hebu nikupe mfano. Umeanza uhusiano. Mimi hata unapoanza urafiki wa kawaida, mtu na mtu lazima waanze kuwa na uhusiano wa karibu, ndipo wanaanza kujuana kabisa, ndipo wanajenga uhusiano, wanaanza kuaminiana. Sasa wewe unapoanza uhusiano na Mungu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mwezi, mwaka mmoja, umekaa katika ushirika, unatakiwa uanze kukua, sio kurudi chini. Unatakiwa uanze kukua, kupanda juu. Kupanda juu ndio unaenda kukua sasa, unaenda kupanda. Sasa hapo unaondoka kwenye ile hali ya kuzoelea vitu. Pamoja itakuja changamoto, unasema hapana, hii sitakubali kuona nikimbie kimbie wala nirukeruke, hii nitakaa mahali pamoja ili niweze kufanyaje kushinda hii vita. Maana vita popote utakapoenda itakuwepo. Kumbuka hata nyumbu anapokimbia huku na huku, anakimbia na muogopa mnyama, atakimbia atafika kule, mnyama huku yupo, kule yupo, adui yupo. Kwa hiyo nini anachotaka kufanya? Nyumbu anajitahidi kuhamahama, lakini hiyo roho ya nyumbu na roho ya paa ambayo unakuwa nayo ndani haina utulivu, yani hamna utulivu, wakati wote ni mashaka, hofu. Ukiwa mbele za Mungu wakati wote hauna utulivu mbele za Mungu, baraka za Mungu hautaziona, hautaona kabisa upenyo, hautaona kuongezeka, hautaona kukua. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo kwako haujayashika. Kumbuka sasa, tufanye, unaanza urafiki na mtu. Unapoanza urafiki na mtu, lazima mkae chini, mwanze kutembeleana, kuhusiana kwenye mazungumzo yenu. Mnaanza kuzungumza, mnaanza kujuana. Baada ya kujuana, mnaanza kuaminiana, ndipo mnaanza kupeana hata vitu vya kudumu na hata kupeana siri. Sasa sisi Tunapoingia katika ushirika, mara nyingi sasa watu wengi wamefanya makosa kama haya. Watu wengi wamefanya makosa kama haya. Baada ya kuingia kwenye ushirika siku ya kwanza, akaona changamoto kidogo, au akakutana na changamoto fulani imetokea. Mara nyingi humpa shetani nafasi sana kuliko kumpa Mungu nafasi, kwamba Mungu atanishindia kupitia jaribu hili, na baada ya kushinda kupitia jaribu hili, mimi nitaenda kumuinua Mungu kupitia mimi. Mungu anahitaji kuinuliwa kupitia wewe, lakini kwa sababu ya hofu na mashaka ulionayo na tabia uliyoingia ndani mwako na ukachukulia ni kawaida, hivyo ndio inakupelekea kwenye hali ya mateso. Unaweza ukasumbuka, unaweza ukateseka. Chukulia mfano sasa, umeanza ushirika huu leo, umekaa miaka miwili au mwaka mmoja, ukaona kuna jambo ambalo wewe hukupendezwa nalo, unasema ninaondoka. Utaondoka ushirika huu, utaenda ushirika mwingine. Utafika ule ushirika, utakuta napo kuna kitu ambacho wewe kwako naona kama ndani yako hujakiona sawa. Unafika kwenye ule ushirika unasema na hapa napo sijapaelewa. Unatoka, unaondoka, unaenda sehemu nyingine. Utatoka tena kwenye ule ushirika mwingine wa pili, unaenda tena ushirika wa tatu. Unafika tena pale kuna jambo utaliona liko sawa, utasema mimi silioni liko sawa, utaondoka. Utaondoka ushirika wa tatu, utaenda ushirika wa nne. Utaenda utasema jambo hili mimi naliona haliko sawa, ninaondoka tena hapa, naenda sehemu nyingine. Utaondoka ushirika wa nne, unaenda ushirika wa tano. Ushirika wa tano kuna jambo utasema tena hapa silioni sawa. Hapo sijui kama unajifunza neno, sijui kama unakula chakula cha kiroho, sijui kama unaongezeka. Hapo uongezeki, bali unaendelea kushuka madaraja, unaendelea kushuka, unashuka siku hadi siku, unazidi kushuka. Sasa nitakupa mfano ulio hai. Tufanye umechukua mche, umelima shamba lako. Nitakuja nisome maandiko muda si mrefu, nitasoma maandiko hapa ili nikuonyeshe picha ambayo unaifanya wewe mtu ambaye unafanya makosa makubwa. Unachukulia mambo kwenye wokovu kuwa ya kawaida kawaida. Kuna mambo unayochukulia kuwa ya kawaida na yatakuletea madhara, hautafika mbali. Unaweza ukafa kiroho na ukafa kimwili kabisa. Haya mambo usipokuwa makini utakufa kimwili, kiroho na unaweza ukafa kimwili kabisa kabisa. Utachelewa kufikia baraka, utapauka kama muhogo uliochomwa ama kiazi kitamu kilichochomwa. Kiazi utamu kikichoma kinapauka hivi, muhogo ukiuchoma unapauka hivi, unabaki ni wa kukangua. Utajikuta hali mbaya kwa sababu ya kushindwa kupambanua mambo ya kiroho, na kila jambo unalionaga ni la kawaida, kila jambo unaliona kawaida, kila kitu nakiona kawaida, maana umeelemewa sana na kumuona shetani ana nguvu na kumuona adui kuliko kumpa Mungu utukufu ili ajitwalie utukufu kupitia wewe. Kumbuka wokovu wako hautakuwa mwepesi kama maji. Ukichukulia wokovu ni mwepesi mwepesi kama maji ya kunywa, tambua utapitia vitu vigumu. Yatakapokuja magumu ndipo utaona Mungu kama hayupo ameniacha, basi unajitegeza tu. Na Mungu utakapojiachaniza tu, shetani anazidi kukutengeneza, anazidi kukandamiza. Ushirika huwezi kuwa ushirika, wala urafiki huwezi kuwa urafiki pasipo kuvumilia mambo katika rafiki. Wewe ni rafiki, una rafiki yako, lakini unaweza kukuta rafiki yako akakukwaza, lakini unabidi uvumiliane na rafiki yako ili uweze kujenga uhusiano vizuri na kumweka vizuri rafiki yako, muweze kuendelea kuimarisha uhusiano na kuweza kuimarisha ule wigo mkubwa ama ule ufalme wenu mnaoshiriki. Kumbuka, ukiwa na umoja namna hii na mshikamano ni nguvu. Kumbuka hapa mikono yangu sasa hivi tumefanya hivi ni nguvu. Sasa kumbuka, leo umeanza ushirika huu, umetoka umeenda ushirika mwingine. Nimeeleza ushirika hadi tano, unahama. Unahama, unatoka wa kwanza unaenda wa pili, unaenda wa tatu. Hapo wakati ulikuwa umeanza kufundishwa msingi wa kwanza na neno, tayari unasema hapa sijaelewa, unatoka. Neno lilikuwa ndio limeanza kidogo kuingia ndani mwako, kidogo tu. Umebomoa ule msingi wa kwanza, umeanza kwenda kujenga msingi mwingine. Kila siku ni wa kujenga msingi mpya, kila siku unajenga msingi mpya. Hata nyumba kila mara ikiwa inabomolewa na kujenga msingi mpya, kujenga msingi mpya, kujenga msingi mpya, hiyo nyumba itabaki kila siku imedumana, hiyo nyumba itakuja kufa, itashindwa kuendelea kujengwa na mwenye nyumba, pesa zitaisha, zitaisha na itaishiwa. Sasa tufanye picha hii, angalia sasa, tufanye mmea huu. Ni mmea, kuangalia huu mmea, huu ni mmea, angalia ulivyoota vizuri hapo, umechipua. Kwa siku ya kwanza umepanda shamba lako la miche. Tufanye huu mche sasa. Mara ya kwanza umeupanda kwenye kitalu, sasa unataka uhamishe upeleke kwenye shamba, kutoka kwenye kitalu na upeleke kwenye shamba. Sasa mara ya kwanza unapoung'oa mche wako utakuwa una afya bado nzuri, utakuwa na afya nzuri, utaupeleka, utauhamisha, utaupeleka mara moja kwenye kile kitalu. Lakini huu mche ukiung'oa mara ya pili kutoka sehemu ya kwanza uliko umeutoa mara ya kwanza ulimeung'oa, ukaenda ukaupanda sehemu ya pili, sehemu ya pili ukaung'oa, ukaupanda sehemu ya tatu, ukaenda ukaupanda sehemu ya nne, ukaupanda sehemu ya tano, sehemu ya sita, huo mche hawezi kustahimili. Wakati unataka kuota mizizi iende chini, wewe umeung'oa. Hauna virutubisho vyovyote unavyoweza kuvuta kuleta kwenye matawi ili kuweza kuweka hata rangi yake ikae kihalisia. Unaona rangi ya maua ina rangi namna hii mazuri. Nitakuonyesha mfano vizuri.
Mara ya kwanza hapa, kwa awali ya kwanza nimeang'oa kwenye kitalu chake cha kwanza, na hapa nitaenda kuyapanda sehemu ya pili. Sasa nikienda sehemu ya pili nikiyatoa, kabla yameanza tu kidogo, ndio yameanza kujaribu kupeleka mizizi ianze kuvuta lishe au virutubisho kuweza kustahimili sasa kuanza kupambazua haya matawi yaende kusanuka, kuota tena, kuchanuka na kuleta uzuri. Mimi naung'oa tena na upanda sehemu ya tatu. Naung'oa na upanda sehemu ya tatu, naenda tena na pale nilipotaka kuanza tena kumea vizuri na kuchanua kidogo, naung'oa na upanda sehemu ya nne. Utaanza kuzoofika, eh? Ngoja nikuonyeshe. Hii ni hii na hii ni aina moja. Sasa hili ni aina moja, lakini angalia hili nimeling'oa leo na nahitaji sasa nikalipande sehemu nyingine ya pili. Hili hapa ndio nimeling'oa kutoka sehemu moja, sasa nimelipeleka sehemu ya pili. Angalia tu kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili. Huu ni mche uliotoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili. Angalia rangi yake kwanza ulivyo. Njano imejaa sana na hata shina lake limejaa, nyekundu imezidi. Hii hapa nyekundu haikuzidi kama hii. Hebu angalia vizuri, fananisha. Hii nyekundu yake imezidi sana na majani yake yamebadilika sana. Angalia hii ina rangi nzuri, lakini hii imekuwa na rangi ya njano. Sasa hapa nimeing'oa sehemu ya kwanza tu na nimeipeleka sehemu ya pili. Sehemu ya pili itakuwa namna hii. Wakati imeanza kubadilika kidogo, labda itaanza kuotesha mizizi na majani yaanze kushika kustahimili, mimi naenda naing'oa tena naipeleka sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu, kumbuka hii hapa itabadilika kabisa, itaanza kuwa itazofika na kuanza kuwa nyekundu zaidi. Na sehemu ya nne, si ajabu itakuwa haiwezi tena kustahimili, itaenda kufa kabisa, itakauka, itaisha. Ndivyo ilivyo maisha yako ya kiroho, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wangu unaonisikiliza. Wewe uliyepata neema ya kusikia wokovu wa Bwana Yesu, usiufanye wokovu kuuchukulia kwa wepesi. Usiuchukulie wokovu wepesi wepesi kama unavyochukulia vitu. Usifanye wokovu kwa kitu cha kawaida. Wokovu haung'olewi ng'olewi wala utangishwi tangishwi. Ili ushirika wako uweze kukua vizuri na uhusiano wako vizuri na Mungu, lazima ujengwe ama upandwe katika shina. Hilo shina ukikaa hapo uking'olewa mara moja, labda ung'olewe mara moja ukapandwa sehemu ya pili, lakini usikubali kutoka mahali sehemu ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano hadi ya sita. Hapo mwenye matatizo sio ardhi, itakuwa ni ile mche. Mche ndio utakuwa na matatizo. Hauwezi ukaenda ardhi, hata ardhi na matabaka. Huwezi ukautoa mche sehemu ya ardhi iliyoota ukaupeleka ardhi mbaya, unaweza ukafa. Lakini unapoenda unang'oa ardhi hii, unaupanda ardhi hii, unaenda unapanda ardhi hii, kuna ardhi nyingine utakuta ni nzuri, unaweka na mbolea vizuri, utakuta pale utaupanda. Sasa ukifa, wakati mwingine tunaangalia tatizo ni mche, inawezekana umefika mwisho, umegoma, kwa sababu sasa umeung'oa mara nyingi, unaupanda mara ovyo ovyo. Kuna wakati unahama shirika zako, unahama katika makanisa, umehama la kwanza, umehama la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Huko unakopita kote sasa unakuta haujatengenezwa, bali hautengenezi, bali unazidi kuharibikiwa, kwa sababu huku utakula chakula hiki, utakula chakula kile, utakula chakula hichi. Huku ulikuwa unajenga msingi, unaenda sambamba kwenda juu. Tunaona mche ukiupanda mara ya kwanza unaenda sambamba kwenda juu na unaona unastawi, eh? Unastawi na rangi yake inapendeza, si unaona? Sasa ukiung'oa utaanza kufifia, kwa maana yake unapata chakula kigeni, chakula kigeni. Wakati unapata chakula kigeni tena unaung'oa unaenda kuupanda sehemu nyingine mpya. Wakati umeanza kuanza kusimama unaung'oa tena unaupanda sehemu nyingine, utadhoofika, utakufa. Ndivyo maisha ya kiroho, huwezi kuwa unahamahama. Lazima uweze kutulia katika ushirika ili uweze kujengwa msingi wako uweze kujengwa imara na uweze kupandisha tofali za juu ziweze kusimama imara. Ndivyo ambavyo mche ambavyo huwezi kuwa unauhamishahamisha ukastahimili, utadhoofika, utadumaa. Kama hautakufa utadhoofika, utakuwa chini daima, hauwezi kurefuka tena, utakuwa umedumaa. Hata kama ulitaka kuchanua hivi, ulitaka kustawi kwenda hivi, ulitaka kustawi kwenda hivi, kwenda hivi, ule mti utakuwa umedumaa kabisa. Hayo ni makosa ya watu wengi wanayofanya katika wokovu. Wokovu ameuchukulia kwa wepesi, wokovu amechukulia mambo katika wokovu amechukulia mambo mengi kawaida. Wakati inatokea tatizo, watu wengi utafakari kwa kawaida sana kwamba mimi hili jambo ndio limekwazwa, hili jambo ndio limetokea mimi, hili jambo limenigusa mimi, hili jambo limekosewa mimi, hili jambo limenifanyia mimi. Hamuoni adui na aoni labda Mungu anatumia njia zile wakati mwingine kuweza kumfanya yeye akue, apande kiroho. Kumbuka, Mungu hawezi kupata utukufu mahali ambapo hajaona ushindi. Mungu anapata ushindi kupitia mtu aliyestahimili, aliyestahimili jaribu, aliyestahimili vita, aliyestahimili mishindo, aliyestahimili vitu vigumu. Kwa hivyo unapohama sehemu ya kwanza kwenda sehemu ya pili, jitafakari sana. Je, ulihama pale ulikoenda? Mungu alikupeleka pale? Kama ulienda kwa akili zako, tafuta sana kumsikiliza Mungu.
Na sasa hivi watu wengi wamepoteza kanuni ya kumsikiliza Mungu, mnaenda wenyewe tu, kwa sababu makanisa ni mengi, shirika ni nyingi, unasema nitahama hapa, nitaenda pale. Hautakuwa kiroho. Hasara yake ni kwamba utapauka, hasara yake ni kwamba utakuwa na nuksi, utachuma nuksi kibao. Kila hapo utaenda utaondoka na nuksi. Kumbuka umeondoka ushirika wa kwanza, uliondoka vibaya wakati mwingine, hata ukuaga wala ukuwa na mahusiano mazuri. Umeondoka pale, wamesikitika, wamesikitika. Hebu kumbuka umeanza uhusiano mzuri na rafiki yako, kisha unamwacha rafiki yako mazingira ya ajabu ajabu, anabaki ana maswali mengi. Je, nini alichokufanyia? Amekukosea kitu gani? Kumbuka hawezi kuwa na amani moyoni, kama ilivyo Biblia inavyosema. Biblia inasema hivi, ole wake asababishayo makwazo na ole wake makwazo yanayokuja kwa sababu yake, wote wako kwenye hatia. Kumbuka unapoondoka kwenye ushirika wote bila kufanya sawasawa, na usipojua kutengeneza na kurudi na kurekebisha hiyo njia, itakutesa maisha yako yote ya kiroho. Utazidi kudumaa, utazidi kuwa hovyo. Haina tofauti na mwanamke na mtu aliyeamua kuwa malaya. Malaya anazini na huyu, anazini na yule, anazini na huyu, anazini na huyu. Baada ya kuzini na watu kibao, unazini, nazini, nazini, nazini. Kumbuka unapozini na mwanamke wa kwanza, mwanamke wa pili, mwanamke wa tatu, mwanamke wa nne, mwanamke wa tano, mwanamke wa sita, unabadilika, roho inakuwa ni ya mbwa. Roho inakuwa ni ya mbwa, inakuwa ni ya nuksi, inakuwa na nuksi, utakutana na nuksi, utakutana na magonjwa, utakutana na vitu vibaya. Kama sio magonjwa ya siri, utakutana na magonjwa ya ukimwi, utaweza kukutana na magonjwa ya ukimwi, ya HIV, unaweza kukutana na magonjwa ya ngozi kwa sababu ya uchafu uliozidi. Ndivyo ilivyo kuama makanisa, unatengeneza roho ya usugu wa kuendelea kuugua magonjwa ya umbea, magonjwa ya ziaka, magonjwa ya kuchukulia kawaida. Utakuwa na magonjwa ya kudharau huduma, utakuwa na magonjwa ya kudharau watumishi wa Mungu, na kupitia njia hiyo utakufa kiroho, hauwezi kustahimili. Ni sawasawa na mti uliohamisha leo hapa kwenda pale, huwezi kustahimili, utakufa tu. Ikiwa mti wenyewe unauhamisha mara tano, lazima ufe. Mara ya tano lazima ufe, hauwezi kustahimili huo mti. Na kama utastahimili, lazima utakuwa na tofauti, utakuwa na ile asili ya kawaida. Huo mti utakuwa na tofauti kubwa sana ndani yake, hautakuwa na rutuba inayostahili. Ndivyo ulivyo wewe unaojifunza kuhamama makanisa. Hasara ya kuhamama makanisa na kuchukulia wokovu kwa wepesi ndio hii watu wengi wanaoipitia. Wengi wa namna hiyo wamerudi nyuma, wameharibikiwa. Ghafla tutasikia mtu anaibuka anasema mimi mtume na nabii. Ghafla tutasikia Mungu amesema na mimi, nimepewa maono haya. Shetani naye anatoa maono. Kumbuka maono ya shetani anaweza kuleta maono na akakuondoa sehemu sahihi kabisa ambayo ulitakiwa uabudu wewe. Akakuondoa sehemu sahihi ambayo ulikuwa unatakiwa usimame uabudu Mungu. Akakuondoa kwa sababu ya maono, akakuleta akakupiga. Wengine mmekuwa ni waganga kienyeji, nazungumza nanyi mko hapa. Kumbuka shetani ulitoka kule ukiwa unajua kupiga ramli na mapepo ulikuwa unajua kuyasikiliza. Unaporudi nyuma, shetani anachukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yako. Usipokuwa makini, lazima shetani aanze kuingiza mafunuo na maono mazuri. Utasikia sauti na utisho ni Mungu kabisa. Shetani naye Biblia inasema katika Wakorinto, ukisoma ni Wakorinto ni wa pili sura ile ya 13 hivi nadhani. Acha nikusomee kabisa ili usikie. Shetani naye aga anajiuza kama malaika wa nuru. Lazima uwe makini kusikia sauti ya Mungu. Kataa kuwa na roho ya kutangatanga, roho ya paa, roho ya paa, roho ya mnyama. Inakuwaje ndani mwako? Unakuwaje ndani mwako? Ukisoma Wakorinto wa pili hii inaeleza wazi kabisa sura ya 10 ya 10 na tuone hapa kidogo nikuonyeshe kitu. Ya wapi? Andiko hili liko Wakorinto, liko Wakorinto hapa, liko Wakorinto hapa. Taka tulione kidogo hili neno hili. Unaona katika kitabu hiki cha Wakorinto unaposoma hapa, ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari huu wa 14, Biblia inasema hivi: wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Wakorinto. Paulo anaenda anaelekea kanisa la Korinto, anawaambia si ajabu, Wala si ajabu, shetani naye huwa anaweza akajigeuza akajifananisha na malaika wa nuru. Kwa hiyo anaweza kushuka na ukaona kama utisho ni Mungu, usipokuwa makini kumtafuta Mungu na kuomba. Mambo ya kuchukulia kufanya mambo, kuna madhara makubwa kuchukulia mambo kawaida kawaida, kufanya kila kitu kawaida, kuomba tena haipo, unaomba tu kwa mazoea, haunaomba hata msamaha, hauna toba. Unaomba umetenda kitu, umekifanya sehemu, umekifanya vibaya, tena umeondoka hapo kwa hila, alafu unasema eti unaomba. Mungu hawezi kukujibu hayo maombi. Mungu sio mwendawazimu.
Mungu anasema lazima muweze kupatana, muweze kutubu. Toba inaleta uhusiano wa karibu na Mungu. Unasahau andiko la katika kitabu cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, anasemaje? Anasema ndipo nitaisamehe dhambi yao na kuisamehe nchi yao. Ndipo anasema masikio yangu yatafumbuka nisikie maombi watu waombayo katika ile nyumba, macho yangu yatafumbuka nione watu wale wanapoomba katika ile nyumba. Anasema macho yangu yatakuwa pale daima na masikio yangu yatakuwa pale daima, ili niweze kuwapatia haki zao. Je, mpendwa msikilizaji wangu unayonifuata, wewe unaye ama ushirika huu? Wengine ni wachungaji kabisa, mwingine ni mchungaji nazungumza na wewe hapa. Unaona kabisa changamoto imetokea, unakimbia. Lakini umekimbia, hauna uhusiano mzuri na Mungu, haujafanya uhusiano mzuri na ule ushirika uliotoka. Ni heri ukasema, ni heri ukatangaza, Bwana naomba hivi, naomba niwe hivi, naomba nichague hivi, naomba niachane na nyie kidogo, labda naomba nijitenge kidogo. Hapo umeomba kidogo, inaleta heshima. Lakini kumbuka, unaondoka tena unafanya na vita, unaondoka unaenda kutangaza na hila. Kumbuka, unapoondoka katika ushirika kwa nia hiyo mbaya, utakapokutana na mtu tu utamweleza ubaya, utatafuta chanzo cha ubaya kutengeneza ili uweze kutetea hoja yako ya msingi. Ninazungumza na mtu sasa hivi ambaye unanisikiliza, umefanya makosa haya na unajikuta unasema niko kiroho safi, unaomba maombi mengi hayana majibu. Kwa sababu Mungu hawezi kusikia maombi ya mtu mwenye dhambi, asiyetubu, asiyekubali kubadilika, asiyekubali kutubia uovu wake, asiyekataa kwamba amekosea, anajiona ni mwenye haki. Anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Lakini sisi kazi yetu ni kumtwika fadhaa zetu zote, kwa kuwa yeye Mungu ndiye ana mambo yetu yote. Ikiwa Mungu ndiye ana mambo yetu yote, wewe unachukulia kila kitu kawaida, kila kitu kawaida. Haiwezekani, hautastawi. Huwezi kustawi kuchukulia wokovu kwa wepesi. Ukichukulia kila kitu kwenye ushirika huu, unatoka kidogo kwa jambo fulani, umelikuta unatoka unakimbilia. Hata kule kuna matatizo, hata kule kuna watu. Kumbuka, makwazo hayana budi kutukia, lakini inapaswa tuyashinde makwazo. Matatizo yanaweza yakatokea, lazima tuyashinde na kutengeneza. Huwezi ukaanza urafiki na rafiki yako huyu ukasema eti rafiki yangu amenikwaza, basi namwacha rafiki yangu, simuhitaji kabisa, namwacha namkataa. Utakuwa huna akili kisawasawa. Kumbuka, utapoanzisha urafiki na rafiki mwingine ni sawasawa na yule yule rafiki wa kwanza, na yeye anaweza katokea tatizo. Je, utaachana na huyu, utaenda na yule, utaenda na yule, mwisho utaangukia kwenye mikono mibaya, utajikuta jela, utajikuta mahakamani, utajikuta wakati mwingine umepigwa, umekufa. Kumbe umejiunganisha na rafiki ambaye usiyemjua vizuri ndani na siri yake, na hajakulisha siri yake vizuri, kumbe ni mwizi. Ni mwizi ama ni jambazi. Unajikuta umeingia kwenye mtego mbaya, labda ni muuza madawa ya kulevya, unajikuta kwenye mtego mbaya. Sasa nini nataka niongee? Nazungumza hiki kwa sababu watu wengi wamejihesabia kwa wako vizuri kiroho. Tusome maandiko kwa muda mfupi, uyasikie maandiko yanavyosema. Tasoma katika Isaya. Biblia inasema wimbo wa mpenzi wangu, nimwimbie mpenzi wangu wimbo, wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa, sema Biblia, anasema mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye lenye kuzaa sana, akafanya andaki kulizunguka anasema pande zote, akaona mawe, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akalichimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu nanyi watu wa Yuda, amweni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Ni kazi gani mlioweza kuitendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona linazaa zabibu mwitu? Haya basi sasa nitawaambieni. Mstari wa 5 Biblia inasema haya nitawaambieni. Alipotarajia kuona linazaa zabibu baada ya kuwa amechimba shinikizo, nimesoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Baada ya kuwa amelilima shamba lake mahali pazuri pa kilima, akaondoa mawe yake, akatoa mawe ili aweze kupanda miche, ipande vizuri ile miche katika shamba, akatoa ile mawe. Biblia inasema akachimba pia, akazungushia fence, akazungushia ukuta, kisha akachimba shinikizo katikati yake, na maana akajenga na kimnara. Najua.
Kwa wakati huo mtu azungushia shamba lake wigo ili wanyama wasiweze kuharibu, ili miche ikae vizuri. Kwa desturi ya Israeli kulima mizabibu, walikuwa inazungushia wigo na katikati wanachimba kuweka shinikizo. Wakati mwingine ilikuwa la kukandia dhabibu na kupata divai waweze kunywa kinywaji, lakini walikuwa wanaweka mnara kwa ajili ya kuweza labda kuangalia pande zote uhalifu au wanyama wadudu wasiweze kuharibu au wanyama wasiingie kuharibu. Kwa hiyo tunaona nini hapo? Anasema nilipotazamia kuiona ni kazi gani iliyoitenda humo ndani ya shamba la mizabibu ya mizabibu nisiyoitenda, kwamba Mungu amefanya hivyo shamba lake la mizabibu. Je, anauliza ni kazi gani asiyoweza kuitenda katika lile shamba baada ya kulima mizabibu na kuipanda na kuizungushia wigo isiweze kuharibiwa na wanyama au na wezi. Je, anasema sasa ni kazi gani ambayo nilishindwa kuitenda? Anasema nitawauliza. Haya basi, sasa nitawaambia, nitalitendea shamba langu la mizabibu. Sasa nitawaambia nitakalolitendea shamba langu la mizabibu. Anasema nitawaambia nitakalolitendea shamba langu la mizabibu kwa sababu nimelipanda kwenye kitalu kizuri, lakini kuna mambo Mungu ambayo hakuyaona katika hili shamba. Anasema hivi, nitaondoa kitalu chake kwa sababu naona tayari nilipanda zabibu, lakini naona zabibu mwitu. Nilipanda zabibu nikitarajia zabibu izae zabibu safi, lakini naona imegeuka zabibu tena sio zabibu, imekuwa zabibu mwitu, imekuwa kinyume. Sasa anasema haya basi, nitawaambieni nitakalolitendea shamba langu la mizabibu. Jambo la kwanza nalosema, baada ya kuona mambo kawaida na kuchukulia vitu kawaida, kujiondoa katika uwepo wa Mungu yatakayokukuta. Unapojiondoa kwenye uwepo wa Mungu, huna kusoma neno tena, huna kutafakari yajapo mabaya. Wewe unatafakari tu na kushiriki na wanadamu badala ya kupiga magoti uombe. Yanapokuja mambo wewe ni umbea na kutembea nao. Yanapokuja mambo wewe hautafakari kusoma neno wala utafakari kusikiliza vitu vizuri. Umeacha kusikiliza nyimbo nzuri, unasikiliza nyimbo mbaya, unasikiliza hadithi mbaya. Hiyo itakuletea shida. Umeacha ibada. Kuacha ibada kutakupeleka pabaya, maana ni kuchukulia kawaida. Siku ulikuwa unaenda kanisani mapema unafanya ibada, siku hizi huji kwenye nyumba ya ibada, tayari umechukulia kawaida. Tambua mambo kama hayo hayawezi kukufanya ukuwe kiroho. Mambo hayo yatakufanya usitulie. Ili uweze kutulia mbele za Mungu lazima uje katika ushirika, ili uweze kuimarishana, muweze kukua. Kumbuka ulikuwa mwimbaji labda, kumbuka ni mhubiri, unatakiwa uwe mhubiri. Kumbuka unatakiwa labda uwe kiongozi fulani. Kumbuka unatakiwa mtu fulani sehemu ile, kwa sehemu yako uweze kufanya kitu. Sasa hivi unasema mimi hapana, nitakaa nyumbani, nitalala au nitafanya hivi na hivi, sina tena habari za ibada. Kumbuka kinachoenda kutokea ni kwamba Mungu atakachokifanya ndio hichi kinachoenda kukifanya. Madhara utakayokutana nayo, madhara baada ya kuona Mungu anaona nimegeuka, nipanda mzabibu umekuwa mzabibu mwitu. Madhara yaliyokutokea ni haya hapa, mstari wa 5. Haya nitawaambia nitakalolitendea shamba langu la mizabibu, nitaondoa kitalu chake nalo litaliwa. Unaona, jambo la kwanza anasema nitaondoa kitalu chake, nitaondoa sehemu ya bustani yake. Sasa kumbuka, kitalu kikiondolewa katika mche uondolewe kwenye kitalu, kitakuwa nini? Sitakuwa tatizo. Nalo litaliwa, anasema nalo litaliwa, maana ataondoa kile kitalu nalo litaliwa. Nitabomoa ukuta wake nalo litakanyagwa. Maana ule ukuta ulikuwa unazuia hata wanyama wasije wakakanyaga zile zabibu. Sasa baada ya kujiondoa katika uwepo wa kimungu, umefanya kila kitu kwa Mungu, kwa Mungu ni kawaida. Ibada siku hizi hauna, wala huna ushirika mzuri na Mungu, huna ushirika vizuri na uhusiano mzuri na washirika wenzako, huna ushirika mzuri kwenye hata kwa familia, hata kwa ndoa yako, hata kwa mume wako, na unasema tu niko sawa, naenda namuomba Mungu. Utaomba Mungu akusikie mpendo? Majibu yako, maombi yako yatakuwa ni magumu. Biblia inasema mkumbuke ni wapi mlipoanguka, mrudi mkatubu, ili maisha yaweze kwenda sawa. Kumbuka utakapoondoka ushirika wote kwa hila na unaenda kushirika wa kwanza, unatoka unaenda wa pili, unaenda wa nne, unaenda wa tano, kote umefika umesengenya, kote umefika umenena yaliyo maovu. Kumbuka hayo maovu yako juu yako, hayawezi kuondoka. Usijifanye mwenye haki, yaani kwamba ni kitu cha ajabu. Huwezi ukaenda makanisa matano, sita, saba umesali ukasema pote sijamuona Mungu. Utakuwa na matatizo, lazima ujipeleleze, lazima ujichunguze. Ndani yako kuna pepo, ndani yako kuna pepo. Kama hakuna pepo, una matatizo, ni mapepo yamejaa. Lazima utafakari. Huwezi kuenda zaidi ya makanisa sita, saba alafu yote huoni Mungu. Wewe una matatizo, wewe unakuwa na matatizo makubwa, matatizo makubwa mno kupita kawaida, makubwa mno. Huwezi ukauondoa mche kwenye ardhi hii ukaupanda ardhi ile, ardhi ile, ule mche ukakataa kila siku, ukakataa. Tambua kwamba sasa mche utakuwa na matatizo, umefika mwisho wa kufa. Ndivyo ilivyo utakavyokuwa mwisho wako. Utajiona una Mungu na una neno la Mungu na una maandiko kinywani, lakini hayana uweza wa kimungu ndani yako, hayana uweza wa kimungu. Huwezi kukua, wewe ni mchanga, utakuwa mchanga kila siku.
Kwa sababu kila siku unajenga msingi na kubomoa, kila siku unapoanzisha msingi unabomoa, kila siku unapoanzisha unabomoa, kila siku unapopanda unang'oka, unapoanza kupanda unang'oa, unang'oka, hauwezi kuwa salama. Sasa Mungu anachokifanya baada ya kufanya mambo hayo, lazima utajikuta hatiani na kwenye matatizo. Anabomoa ule ukuta, anasema na hilo shamba litakanyagwa. Baada ya kukanyagwa itatokea nini? Mstari wa 6 anasema nami nitaliharibu wala halitapogolewa. Maana yake kupogolewa ni nini? Kule nyumbani kwetu wakulima wa kahawa pia, kahawa lazima ukatie matawi ili ziweze kuzaa vizuri. Zabibu nazo zina mtindo huo, kuchambulia matawi yaliyozidi ili ziweze kuzaa vizuri. Unaona, anasema halitapogolewa, maana yake halitasafishiwa, halitapogolewa wala kulimwa, bali litamea mbigili na miiba. Nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua yake juu yake. Ili neno likuja kipindi hicho kwa Yerusalemu na Yuda. Mungu alipokuwa amewaweka katika ardhi ya Yerusalemu na pale Yuda ili waweze kukaa, waitunze, wamwabudu, wamtukuze Mungu. Lakini wenyewe baadaye waligeuka wakaenda kuabudu miungu mingine, walimwabudu Baali, wakamwanza kumwabudu Baali. Neno hili lilikuja liliwaijia, ilikuwa ni mwaka wa 500, Ulikuwa ni mwaka wa 586 kabla ya Kristo. Yuda na Yerusalemu, Mungu alikuwa amewapanda kama mche mzuri katika eneo la Yerusalemu na pale Yuda. Lakini baada ya kukaa pale Yuda na Yerusalemu, waligeuka wakafuata desturi za wale wapagani, wakafuata desturi za mabahari na mastorezi, wakafuata miungu ya kigeni. Mungu alikasirishwa na hiyo dhambi. Mungu akakasirishwa walipoanza kuona kila kitu ni kawaida kushiriki na wale watu walio kinyume, wakaanza kushiriki mipango, wakaacha kaanza kumwabudu Mungu, wakaanza kuabudu miungu mingine, sanamu zilizokuwa kule Yerusalemu na kule Yuda. Wakaanza kufuata makabila ya kule yaliyokuwa yameacha kule, wakaanza kuabudu kinyume, na walimkosea Mungu, wakatenda dhambi mbaya. Ndipo hapa anasema sasa nitafanyaje? Halitapogolewa, sita tena wasafishia. Mungu ameondoa ulinzi, hasafishi tena. Anasema halitapogolewa, halitapogolewa wala kulimwa, halitalimwa, litabaki hivyo hivyo hilo shamba. Kumbuka hapa Mungu ni shamba na mche ni mzabibu. Hapa Mungu anazungumzia yeye ni shamba, na wewe ninayezungumza na wewe muamini, mwanafunzi unayejiita mwanafunzi wa Yesu, wewe ambaye unajiita mtumishi wa Mungu, ambaye unang'oka ng'oka, unahamahama kama unahamahama kesho hapa, kesho hapa, kesho hapa, kesho hapa, utakufa, utakufa kiroho na kimwili. Utachelewa kufika kwenye huduma, utashindwa kufika kwenye hatima zako, utashindwa kuingia kwenye baraka zako za kweli kwa sababu ya uzembe ambao umekuwa nao ya kuhamahama ovyo. Haya ni madhara makubwa sana, usichukulie mambo haya kawaida. Haya ni mambo makubwa sana yanayokupelekea kuweza kuharibikiwa. Kumbuka anasema mstari huu, anasema litalimwa nalo nitaamuru kuharibiwa. Mimi nitayaamuru mawingu yasinyeshe juu ya mawingu yasinyeshe juu yake. Maana yeye kama ni Mungu ni shamba, wewe ndio ambaye mche. Unapaswa kutii kwake ibada, kusoma neno, kujifunza, kuimba, sikiliza nyimbo nzuri, sikiliza vitu vinavyohusiana na Mungu ili kiroho chako kiweze kujengwa. Ondoa sana maneno mabovu yaliyo ndani yako. Biblia inasema katika Wakolosai 3:16, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Sasa wewe unakuwa hausomi neno, unakuwa na maneno maneno tu ya kuongea. Shetani anatumia kinywa chako vibaya. Usipokuwa makini, utazidi kukimbia kanisa hili, utaenda lile, utaenda hilo, utaenda hilo, utaenda hilo. Nazungumza na watu ambaye mpo sahihi na mnafuata sahihi katika channel hii, mnanifuata hapa sasa hivi, ni wako Pastor Leonard Dionisi. Hii haitakufanya kuwa kiroho. Mimi unavyoniona hapa, ili kufika kuwa kiroho, nilitulia sana mbele za Mungu na kutulia sana, kuanza kupambana, kuhubiri, kujifunza chini ya askofu wangu, na nikajenga msingi mara zote nikitafuta suluhu, mara nyingi nikitafuta amani, mara zote nikitafuta amani na kukaa na toba. Wakati wote napohisi nimekosea, mara nyingi hukimbia kulia toba. Mara zote napoona nimekosea, mara nyingi kushuka na kulia toba. Toba ni kiunganishi chetu cha mahusiano mazuri na Mungu. Biblia inasema mtu asiyempenda jirani yake anawezaje kusema anampenda Mungu? Kuto kumpenda jirani yako huwezi kusema unampenda Mungu. Maana yake kumpenda Mungu hakupo kabisa. Maana utampendaje Mungu usiyemuona na ndugu yako unamuona, lakini leo unamchukia? Kwenye ushirika mmoja unakuta watu wanaabudu pale, wako wawili watatu, kundi la watu 50, wawili wanakuja wanaabudu kwenye ibada, wanatoka na hata wasemeshani wala wasalimiani, na wamenuniana, wanakuja wiki, wanakuja mwezi. Kwa njia hiyo. Njia hiyo itakufanya usichukulie mambo hayo kawaida, utakufa kiroho, utakufa kimwili kabisa. Maana yake huna Mungu, shetani ndo anakuwa amejaa ndani yenu. Nikwambie ukweli, wewe mpendwa unaonisikiliza, ili uweze kupona. Biblia inasema mstari ule wa 7, Kwa maana shamba la mzabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki na mbele na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki na kumbe alisikia kilio. Umeona? Mungu baada anasema hivi mstari wa 7, kwa maana shamba la mzabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli. Israeli ndio ilikuwa shamba. Anasema shamba la Bwana, anasema kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli. Ina maana Israeli ni mche ndani ya shamba la Mungu. Israeli ni kama mche kwa Mungu, lilikuwa kama shamba na mzabibu unapandwa pale. Maana yake Israeli walikuwa ni kama mche mbele za Mungu. Anasema na Yuda ni kama mche, Ni kama mche. Anafananisha kama Yuda ni mche na Israeli ni shamba, kwa sababu Yuda ilikuwa ni taifa dogo na Israeli ilikuwa ni taifa kubwa la huku kulikuwa mashariki, kulikuwa na kaskazini na huku mashariki. Kwa hivyo tunaona anasema ni kama mche kidogo uliojimega kwenda pale katika huko Israeli. Yuda ni mche wa kupendeza. Unaona? Kwa hiyo muda huku Yuda kulikuonekana ni kama mche ulikuwa kupendeza sana. Sasa nini maana yake? Mungu anachotumaini, alitumaini aone katika shamba lake la mizabibu kila kitu kinaenda sawa. Maana yake mche uwezo kwenye shamba, miche inakaa vizuri, itapendeza kwenye shamba. Unapojiondoa katika ushirika mmoja kwenda ushirika mwingine, madhara yake ni kwamba Mungu atakachokifanya anakuondolea hata ulinzi. Maana utakapoondoka hautaondoka kwa amani. Wengine mnaondoka mkiwa na vita, visasi, na mnasema bado tuna wokovu. Wokovu hauna hapo. Wokovu hapo hamna. Nikuhakikishia wokovu hamna. Hapo umebaki mweupe, empty. Sasa hebu tuangalie Mathayo. Mathayo inasemaje? Tuangalie katika Mathayo kile Yesu anasema kupitia Isaya. Kwenye Mathayo tunaambiwa nini? Nataka nikuambie kwamba hayo ni madhara makubwa. Kupuuza ibada, kupuuzia kuona ibada ni za kawaida, unajiangamiza. Kuona ibada ni za kawaida, unajiingiza kwenye hatari kubwa mno, kubwa mno, Kubwa tena ya ajabu mno. Unajiingiza kwenye hatari ya kufa, kufa kabisa, kufa kabisa kimwili hadi kiroho. Mathayo 21 mstari wa 33 hadi 34. Biblia inasema hivi: Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya baba yake? Acha nianze mstari huu hapa juu kidogo wa 28. Lakini waonaje, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda ukafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Wa kwanza, huyu mtu alikuwa na watu wakulima wawili, wafanyakazi wawili wa shamba. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akijibu akasema sitaki, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Akamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akamwambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba watawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Watawatangulia kuingia wapi? Katika ufalme wa Mungu. Watatangulia kuingia katika ufalme wa Mungu. Amen. Sikiliza hii vizuri. Watatangulia kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu. Nisome 31. Nasema, je, katika hao ni yupi atakawa? Okay. Sikilizeni mfano mwingine. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini. Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini, baadaye hamkutubu ili kumwamini. Sikilizeni mfano mwingine. Ulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungushia ugo, akachimba shinikizo ndani yake, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda alipokuwa karibu, akamtuma Watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake, wapokee matunda yake. Wale wakulima wakamkamata wakamuua, wale watumwa wake sorry, narudia mstari wa 35. Wale wakulima wakamkamata watumwa wake, huyu akampiga na huyu akamuua na huyu akampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakamtendea vile vile vibaya. Lakini mstari wangu ni wa mwisho, nitasoma ni wa 34. Wakati matunda yalipokuwa karibu kukomaa, wakawatuma hao watu mpaka 35 mpaka 36, akawatendea na mwingine wakamuua. Lakini pointi yangu ya msingi sana nizingatie kwanza kwenye hii ya 28 mpaka 30. Tunaona huyu baba alikuwa na wakulima wangapi? Alikuwa na wakulima wawili. Nao wa kwanza alimwambia aende shambani, akasema nitaenda, asiende. Wa pili alimwambia kabisa sitaki, lakini baadaye alikuja akatubu akaenda. Tunaona Yesu akauliza ni yupi aliyotenda vema? Akasema ni yule aliyokuwa amekataa, lakini baadaye akatubu akaenda. Unaona, kuna wakati unaweza kufanya vitu vibaya. Njia nzuri ya kurejea ili uweze kuchipua, uweze kustawi, ni ile njia ya kurudi kujua kwamba hapa nimefanya kosa, ninatubu, kisha ninaenda kutekeleza mapenzi ya kile ambacho nimeambiwa. Watu wengi sana tumeshindwa kutulia mbele za Mungu kwa sababu tumeshindwa kuwa na mioyo ya toba. Toba ni kiunganishi chetu na Mungu. Toba ni kiunganishi cha sisi kwa sisi kuwa na mahusiano mazuri. Kumbuka, usipokuwa na mahusiano mazuri na mwanadamu mwenzako, ndivyo ilivyokuwa na mahusiano na Mungu ni never. Utakaoyaona hapa, hatuwezi kudanganyana, hatusiambiane uongo. Usipokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, iwe ni mtumishi wa Mungu wewe, iwe ni muumini wewe unaosali mahali fulani, usijidanganye, haiwezekani kumuona Mungu. Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao mwezi kuwa nao pasipo hiyo amani. Kwa hiyo lazima tutafute suluhu, kuachilia, aidha kuachilia kutangaza misamaha na kuachilia. Asikataa kuachilia, wewe umeshamuomba Mungu, umemwambia nisamehe, na hiyo ni dhambi ambayo kubwa mno. Neno msamaha watu wengi wameshindwa. Neno msamaha ni neno linalotuweka sehemu nzuri, linalotuleta mahali pa Mungu, linalotuleta mahali pa kuinuliwa, linalotuleta mahali pa kupokea baraka za Mungu. Haleluya, haleluya. Kumbuka huyu mmoja alisema nitaenda, akwenda. Wa pili akakataa, akasema sitaenda, lakini baadaye akaona nimefanya vibaya, akaenda akapiga magoti, akatubu, kisha akaenda. Sasa ina haja gani yule aliyosema nitaenda asiende? Inamaanisha kwamba huyu aliyosema nitaenda nisiende tayari ameshafanya vibaya. Nitaenda lakini hakwenda. Huyu alikataa, lakini amekumbuka kwamba hii ni kosa, ametubu, ameenda. Kwa hiyo sisi tunapaswa kurejea na kutubu. Kumbuka Biblia inasema katika Injili ya Yohana 15 inasemaje? Inasema jambo hili katika Injili ya Yohana 15 inatuambia waziwazi, ile sura ya 15 mstari tu wa kwanza inasema hivi: Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lisilozaa ulisafisha, ili lizidi kuzaa. Kwa hiyo tunaona tawi, sisi ni kama matawi ndani ya shina la mzabibu. Sisi ndiyo matawi katika Mungu wetu, katika Bwana. Sasa tunawezaje kuwa matawi? Je, tutakapokuwa tunajiachanisha na sisi tunang'oka ng'oka kila mahali? Hapana, maana lazima tufundishane neno liingie kwenye neno, liingie kwanza, neno likae. Neno hili ndio neno la Mungu ndiye msingi wa maisha yetu. Neno hili ndiye Mungu. Ukisoma hii Biblia ndiye Mungu. Kama unasoma Biblia na bado unafanya vitu vya ajabu kupita kawaida, uko kwenye mambo ya ajabu ajabu na utafakari vyema, kumbuka unasoma Mungu. Unaponiambia Mungu amesema na wewe, Mungu yupi ambaye hataki suluhu? Mungu yupi ambaye hataki msamaha, hataki kusamehe? Mungu gani anaotembea na visasi? Watu wengine mmeshatembea na watu mioyoni miaka nenda rudi, unaenda chooni naye, unapanda naye gari, unaenda naye wapi, umembeba moyoni, hauna msamaha. Umeingia naye kanisani, mtu wa watu, kwenye daladala, kwenye matatu, kwenye bajaji, umeingia naye kwenye ndege, umetembea naye, mtu hujamwachilia moyoni, unasema nampenda Mungu. Ishara nyingine ni kutokumpenda Mungu. Mungu anasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii. Kutokusamehe, kushindwa kusamehe, Na hayo ni kuona mambo kawaida. Kushindwa kumpenda Mungu ni kuona mambo kawaida. Na utapendaje Mungu? Ni vile kujitoa, kushiriki pamoja na wenzako, kuendelea kujifunza wakati wa vipindi vinavyostahili. Mtu anaweza kusema kila siku nitakuwa nimejitoa mbele za Mungu kumwabudu na kumtafuta uso wake. Mbona tuna vipindi mbalimbali katika shirika zetu? Kwa mfano sisi kanisa letu tuna vipindi mbalimbali. Kwa hiyo unapokuwa umebezi kutumika tu kufanya vitu vyako, kila kitu unachokifanya unaona ni sawa. Labda unafanya biashara, unafanya kazi fulani, uko kazini, unaona tu ni sawa. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili hakuna kumwabudu Mungu. Unaona ni sawa. Na unasema Mungu ameshanibariki. Uko kwenye hatari kubwa sana na hujaijua tu. Utakufa kiroho na kimwili na hata kibiashara pia. Kwa sababu gani? Au kazi kabisa ikafutika. Kwa sababu gani? Mungu ndiye aliye na mambo yako. Umesoma kitabu cha Waebrania? Soma Waebrania 4:13 mstari wa. Anasema hakuna kitu kisichokuwa wazi mbele zake yeye aliye na mambo yetu. Mungu ndiye ana mambo yetu, kutupa dhahabu, kutupa fedha, kutupa magari. Kwa hiyo Mungu anapokubariki usichukulie kawaida kwamba ibada ni kitu cha kawaida. Usichukulie kawaida. Mungu anapokupa ndoa, anapokupa watoto, usichukulie kawaida. Wengine mlipopata watoto mmeacha ibada. Wengine walipopata waume, wake, wachumba wazuri, wanaume kwa wake, mmeacha ibada. Na hapo umeingia umefanya kawaida. Mungu sitaenda kumwabudu leo, nitakuwa nyumbani na mpenzi wangu. Leo nitakuwa na mpenzi wangu tu naburudika. Mungu anajua nimeoa juzi, nimeoa jana. Hiyo ni hatari, utakufa kiroho, utapoteza connection na Mungu. Usilete wokovu kufanya kitu cha wepesi wepesi. Usichukulie wokovu kitu cha wepesi wepesi. Mungu mimi ananijua, sitaomba tena, maana nimekwisha muamini tu yeye, basi imetosha. Paulo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza nguvu zake, maana vita vyetu sio juu ya damu na nyama, viko katika ulimwengu wa roho. Anasema ombeni bila kukoma na kumshukuru Mungu bila kukoma. Maana yake kuomba ni endelevu na kushukuru ni endelevu na kumtumikia Mungu ni endelevu. Usichukulie jambo kawaida. Kama ulianza kutumika, ulianza kumwimbia Mungu, imba. Ulianza kutumika kama mwinjilisti, tumika kama mwinjilisti. Kama mchungaji, endelea kutumika kama mchungaji. Kama ni mshirika, endelea kusimama kama mshirika katika madhabahu uliyopandwa. Acha kung'oka ng'oka kama mche. Ng'oka kama umeng'olewa mara ya kwanza, umepandwa mara ya pili. Using'oke ovyo ovyo bila sababu zisizokuwa na msingi. Unang'oka kwa hila. Wengi mmeng'oka kwa hila, ndio unaenda kufa vibaya. Kifo chako ni kibaya sana. Wengine mmeshaingia kwenye madhara makubwa sana, lakini bado hamjataka, hamkubali tu kuyaangalia madhara mliyoyapitia. Wengi mmepitia madhara napozungumza sahihi. Wengi utakuta amerudi nyuma amechoka, yani ukimkuta mtu mpaka unamuonea huruma. Aibu, yani unasikia aibu wewe ukimwangalia jinsi alivyopauka, jinsi alivyoharibika. Kwa nini? Baada ya kujiachanisha na kuto kutulia mbele za Mungu. Kuto kutulia mbele za Mungu kutawapelekea watu wengi sana kuharibikiwa. Aizi watu wa kiroho. Uniona mimi nimekuwa mganga kienyeji, nimetoka kwenye mambo ya uchawi. Wakati tunafanya uchawi si rahisi sana kujiondoa ondoa kufanya zile kazi. Au unatakiwa usimame umedili vituo maalum, usimame navyo maalum, sio mambo ya mzaa mzaa. Kama tunapokutana waganga wote tunasema leo Morogoro tunakutana sehemu fulani, tunakutana pale kwa ajili ya kazi. Sasa wewe unajengaje ushirika wako? Ikiwa tu wachawi wana ushirika, wanakutana kila siku ili kujenga ushirika wao, wewe je, unafanyaje? Mbona unafanya vitu vya mizaa sana, unafanya vitu vya michezo sana, na unataka ufanikiwe, unataka uwe na mtoto mzuri, unataka uwe na mke mzuri na mume mzuri, unataka uwe na mali, unataka uwe na magari, umiliki na kutawala. Kwa Mungu yupi huyo aliye goigoi namna hii? Mungu wetu sio goigoi. Wokovu aliotupa ni wokovu wenye nguvu, na wokovu ni wa thamani. Biblia inasemaje katika Waebrania 3? Biblia inasemaje katika Waebrania ile ni 3 ni 2. Ya, hebu tuisome kidogo tuone. Tutapataje kupona sisi? Je, tusipojali wokovu mkuu namna hii tutapataje kupona? Mizaa imezidi. Tuache mizaa. Tuache mizaa. Tuache mizaa. Acha mizaa na mambo ya Mungu. Acha kuona mambo ya Mungu kawaida kawaida, utapoteza namba. Sura ya 2 mstari ule wa 3. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Kina nani? Wokovu huu ulianzishwa na Bwana mwenyewe, aliuasisi kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Mungu alianza kuasisi wokovu wako. Alikupenda wewe tangu kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Sasa ukaasisiwa, kisha ukathibitika na wale waliosikia. Kina nani? Mitume wa Bwana Yesu, kina Petro, kina Yohana, kina Paulo. Na sisi tumekuja kusikia hilo neno hili hapa, ndio tunalisikia leo. Mitume ametuachia neno hili. Kina Musa wamesoma, kina Joshua wamepita humu, watumishi wengi wamepita, kisha mitume wetu. Wokovu mkuu ambao umeasisiwa toka mwanzo, wewe unachukulia kitu cha wepesi.
Umekufa ndani bila kujua. Angalia mahindi, nikupe picha ya mahindi. Chukulia picha ya mahindi. Mahindi unaweza kuweka kwenye junia vizuri, ukajaza mahindi yako mazuri yale manene manene. Cha ajabu wadudu wakaingia kwenye yale mahindi, ukajiona kama una mahindi, lakini cha ajabu utakapokuja kushika hivi ndio utashangaa kumbe hamna kitu. Kibonyeza unashangaa ule muhindi unabonyea kabisa, prr, umepasuka prr, prr, na muhindi ni mgumu. Kumbe ndani mdudu ameingia, ameshabungua kwa ndani, imebungua. Kuna Wakristo wengi mmebungua ndani, mmebungua kupita kawaida. Yaani mmebunguliwa kwa ndani, umeshabunguliwa nje inaonekana tu ni Mkristo jina, yaani ni Mkristo jina, lakini umeshabunguliwa ile hali ile, ule uasili wa Kristo, tabia za uungu zimekwisha kufa, tabia za uungu zimekwisha potea. Kwa sababu gani? Umekuwa ni mtu umejinajisi. Kila madhabahu unatoka unaingia ile, unatoka unaingia ile, unatoka unaingia kila na madhabahu, na sio madhabahu inaweza kuwa ni mbaya, lakini wewe ndio umejinajisi kwa sababu umeenda pale umejinyea, umeenda pale tena umekunya, umeenda tena pale umekunya, umeenda tena pale umekunya, umeondoka pale vibaya, umeondoka pale vibaya, umeondoka pale vibaya, umeondoka pale vibaya. Mwisho wake nani mwenye matatizo? Umeshatengeneza kinyesi juu ya maisha yako, umetengeneza nuksi, umetengeneza balaa, umetengeneza kifo, umeshatengeneza kifo cha kiroho, bado cha kimwili tu. Huwezi kumiliki, huwezi kutawala. Ndio wengi wanarudi kwenye uchawi, ndio wengi wanarudi wanaanza kutamani sasa, mchungaji, ulikuwa mganga kienyeji, tusaidie hivi na hivi, tupe mailizi, tufanye hivi na hivi, au tupe namba za yule mtumishi yule mkubwa wako wa uchawi. Mara nyingi nakutana na kesi kama hizi hapo, wao wameshabungua ndani hapo, hawaamini tena katika imani. Biblia inasemaje? Inasema, je, sisi tutapataje kupona? Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulianzishwa na Bwana kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia? Mungu tulisikia wapi? Tunalisikia neno lake sasa. Mitume ametuachia Injili, Paulo ameeleza sana. Kwanza nyinyi mmechaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mlikuwa ufai wewe, ulikuwa ufai, ulikuwa unanuka. Leo hii unaleta mizaa tena katika wokovu. Unauchukulia wokovu wa kawaida kawaida, unafanya mambo kawaida kawaida. Inaniumizaga sana kuona tunafanya mambo kawaida kawaida. Mimi nimekuwa mganga kienyeji, hakuna mambo niliyofanya kawaida kawaida. Ninaenda makaburini sio kawaida kawaida, lazima ujikoki kwenda hapo kila mara unapotakiwa kwenda kufanya kazi hizo. Wewe unataka kuwa mkubwa kiroho. Unafikiria mimi ninaposhuhudia ushuhuda nazungumzia habari za vile vitu nilikuwa nafanya, unafikiri anza siku moja tu kirahisi rahisi ikafika tu pale nilipofika? Kuanza kupiga watu vichomi paralyze, Kuanza kurusha majini, ilikuwa ni rahisi tu, siku moja unaanza unaenda. Lakini baada ya kutii ule roho mchafu na kuanza kutumika, kupenda kufanya, kwenda kurusha majini kwenye miti, kurusha majini sehemu mbalimbali, kuachilia nuksi kwa watu, haikuanza kirahisi. Ni baada ya kukaa chini, kushiriki nguvu za giza, kushiriki na washiriki wengine, kuanza kupeana maarifa, zile pepo zinazidi kujaa. Wewe ulipomwamini Yesu ulipewa Roho Mtakatifu. Endelea kushiriki katika ushirika ili uwe tu mtu mzuri. Endelea kuona kutoa. Kama ulikuwa unatoa zaka, toa zaka, toa sadaka za hiari, penda wajane na yatima, endelea kuomba. Haya mambo umeona kawaida ndio yanakushusha, yatakuua. Wengine mlikuwa mnajisikia kutoa vitu hata kuwabariki wengine. Sasa hizi utoe unaona ni kawaida kwa sababu umeshafika sehemu umeona level ni kawaida. Si kawaida. Shetani ni roho, naye anazidi kukandamiza, anataka kukandamize kawaida. Unaona jambo limetokea kwenye ushirika uliokuwepo, unaona jambo kidogo, unaona kama hawakupendi hivi, kama hivi amepewa kipaumbele mtu fulani. La, sio kipaumbele mtu fulani. Shetani tayari ameshapita kwenye ufahamu wako, anataka kukupiga, kuondoa, ku let down. Sasa usipokuwa makini, hautapanda, hauta grow hata siku moja, utakuwa ni mtu wa ku let down to let down to lay down to lay down kila siku. Kila siku utakuwa una lay down kila siku. Lakini nataka nikwambie usifanye wokovu kwa kitu cha kawaida. Mwandishi wa Waebrania anatuambia sisi, je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii ulioanzishwa na Bwana kisha ukathibitika kwa wale waliosikia? Mitume wetu ndio tumesikia kwao, kina mitume. Neno la kitume tunalisikia katika Agano Jipya, kina Paulo ameliacha neno la kitume ambalo tumelisikia. Soma Matendo ya Mitume utaona walikuwa wanakaa shirika ili kujenga uhusiano mzuri, wanapanga mipango ili kujenga uhusiano mzuri. Sio kwamba kazi hatutakiwi kufanya, tunatakiwa kufanya kazi. Je, sasa tukibarikiwa wote tuwe na kazi, hatutamtumikia Mungu, hatutafanya kazi ya Mungu? Leo kuna mtu umepata kazi tu hata ya genge, umepata kazi fulani, ofisi fulani, umeacha kumtumikia Mungu. Ulikuwa unaweza kusagia kanisa, ulikuwa unasafisha, ulikuwa unadeki, ulikuwa unafanya vitu fulani kwenye makanisa, ulikuwa unajitoa kanisani, unakuja unaangalia hata usafi, nguzo unasafishia. Sasa hivi ufanye kwa sababu umepata kazi. Je, na ibada sasa, kwa kuwa sasa hivi na kitu fulani sitafanya hivi, sitaenda kumtumikia Mungu. Utaingia kwenye hasara kubwa, utapoteza kwenye maisha yako, na vile vitu ulivyovipata utavipoteza. Kumbuka hivyo vitu haukuwa navyo wewe, bali viko ni mambo ya Mungu. Ulikuwa unampata Mungu, sasa hizi umchimba dhahabu.
Uendi tena kanisani, mimi niko kwenye machimbo, tunachimba dhahabu, nachimba tanzanite, nachimba madini, niko kwenye biashara, niko ofisini mimi. Mimi naenda tu sasa hivi ni hivi, ni daktari sasa, ni hospitalini tu. Hivyo vitu vitakuleta down. Mungu aliyekuumba anajua atakubariki. Lakini baada ya kukubariki wewe, anataka wewe Mungu hivyo vitu vyako uviweke sehemu ya mbadala. Mungu mweke wa kwanza. Mungu asipokuwa wa kwanza kwenye maisha yako, utajishawishi, utajifariji kwa kupitia wanadamu, utajifariji kupitia kazi yako, lakini anguko lako litakuja kuwa baya. Mpendwa msikilizaji wangu unaonisikiliza, nisikilize kwa makini. Mungu sio mwenda wazimu aliyekubariki alafu atake usimpatie utukufu yeye. Utukufu uchukuliwe na vile vitu ambavyo alikupa. Usije ukamuona Mungu kumuona kawaida kwa sababu amekubariki kitu fulani. Kipindi ulikuwa na tumbo la kutafuta mtoto umelia sana. Baada ya kumpata mtoto umepunguza ibada, umeona ibada ni za kawaida kwa sababu umepata mtoto. Wakati ulikuwa na shida ya kutafuta gari, umepata gari. Sasa umepata gari, Mungu amekuwa wa kawaida kwenye maisha yako. Wakati ulikuwa na shida unatafuta kupata nyumba, ulikuwa unalia sana machozi. Umepata nyumba, sasa hizi umeona ibada ni za kawaida. Ulikuwa unatafuta kazi, umepata kazi, sasa hizi ibada ni za kawaida. Lakini kipindi kile Mungu alikuwa ni wa kwanza kwa. Ili neno nakumbuka kipindi fulani wakati nimefanya kazi na anko wangu, wa mjomba wa mke wangu, tumekata miti, tumechoma mkaa. Mara ya kwanza mimi ndio mwenyeji mjini, nikachukua gunia la kwanza nikauza. Nikaenda nikachukua la pili nikauza, nikampelekea hela yake. Ina maana ile ya kwanza nimeweka mfukoni, ya pili nimempa. Nikaenda nikauza la tatu, la tatu nikauza, nikaweka mfukoni. La nne nikampelekea hela yake. Siku ile nimempelekea ile pesa yake, akaniambia, anko, mimi napendaga tukifanya kazi na mtu tutoe kwanza sehemu ya zaka, sehemu ya 10, tutoe zaka ambayo haituhusu ni ya Bwana, kisha ndio tunagawana ile pesa. Anko akaniambia, nikamwambia anko, nilikuwa na majibu makali, nikamwambia anko, Mungu anajua mimi na mke na watoto wawili, alafu sina chakula nyumbani. Maneno yangu ya ujasiri. Anko aliniambia taratibu sana, akaniambia kwa upole sana, akaniambia anko, najua ni uchanga wa kiroho. Na kweli ilikuwa ni mchanga wa kiroho, ilikuwa ni mwezi kama wa kwanza wa pili ndio ilikuwa nimeokoka sasa, lakini ndio sasa nafanya hizo kazi, nimeshaacha uganga. Anko akasema Mungu atakufundisha polepole, najua ni uchanga wa kiroho, lakini Mungu atakufundisha polepole. Lakini haijawahi kuwa polepole. Mungu alinifundisha mapema sana. Kipindi kile kile nikatoka pale nikaenda mjini kununua sola. Sola niliyouziwa haina panel. Yaani kuna solar panel, ile sola haikuwa panel, sola haiwe na wati sijui ngapi, hata wati ilikuwa isomi. Ilikuwa na vibetri ndani, ni kama ni wati au vina volt, ni volt tu labda hii tano hii, kama hizi betri ndogo zile betri za Tiger au National au Panasonic, ndogo betri. Cha ajabu niliponunua ile sola mjini, ile pesa imana yote nikanunua ile sola. Nikaja ile sola nyumbani nikaianika juu ya bati. Nikaenda shamba ile siku. Mawingu ya mvua yalipotokea, nikawaambia waianue ile sola wapeleke ndani. Walipoenda kuanua pale sola hawakuikuta. Baadaye kulikuwa na mtoto mdogo sana anacheza na mtoto wangu nyumbani, watoto wangu pale nyumbani. Nikaja mbio kutoka kule shambani. Kufika pale nikauliza mtoto, je, uliona mtu aliyechukua sola hapa juu ya bati? Akasema ndio, ni mtoto fulani. Nikaenda pale kwa yule fulani, nikakuta baba yake akaniambia mtoto hata shule hajatoka na anatoka ameenda saa 12 anatoka jioni. Nilipokuwa narudi njiani, sauti ikanisemesha ndani, muulize, je, alipoichukua uliona alikoipeleka? Kale katoto nikakauliza, kakaniambia niliona alikoipeleka. Wapi? Kakaniambia alipeleka sehemu fulani. Nikarudi nako tukienda, baadaye tulikuwa tunapita, palikuwa na vumbi kidogo, mvua ilikuwa ikinyesha kubwa. Nikaona miguu ya mtoto ni mdogo. Kufika mbele nikaiona sola ile pale imepasuliwa pasuliwa. Sauti ndani yangu Roho Mtakatifu akanifundisha nimuulize swali la kipima joto la ugunduzi. Je, ulipoipasua hii sola ulitaka ujue ndani kuna nini? Kakaniambia nilitaka nione ndani kama kuna spika. Pale pale nikajua ni kenyewe kamechukua. Alafu sauti ndani yangu ikazungumza. Ikanirejeshea ile sauti ya mjomba wangu wa mke wangu kwamba aliniambia kwa habari ya kutoa zaka, mimi nilikataa. Pale pale mtoto wa mwenye nyumba alikuwa nimepanga akaniambia, huyu mtoto mpige makofi ni nini? Nikamwambia siwezi kumpiga, Mungu amenifundisha. Kwa hiyo mimi sikufundishwa mapema sana kwa habari ya kumtumikia Mungu ama kujitoa kwa Mungu. Ilifundishwa haraka sana, hata kutoa zaka. Kwa hivyo hili tendo linifanya kuwa natoa. Mimi nilikuwa mkulima, nikilima cha kwanza nikipata mboga za majani kwa mbio kwa askofu wangu. Nimelima mahindi nakimbiza, nimelima alizeti nimekamua mafuta nakimbiza. Kwa hiyo nilikuwa mwepesi sana kujitoa hata kushinda hizi nguvu za giza. Hizi kushinda hizi nguvu za giza. Nilikuwa mwepesi sana kujitoa, kutoa vitu vyangu kwenye madhabahu. Natoa, ninakimbia kwa askofu wangu, hata nyumbani naenda mbio, naenda mbio, ninachokipata mbio na yeye naenda kumgawia. Ilinisaidia sana kuondoka hatua za kiroho na kukua kiroho pia.
Nilianza kuhubiri masokoni. Baada ya kuanza kwenda kuhubiri masokoni na watumishi wengine, baada ya kushiriki kule kushiriki, unaona kule kushiriki katika ushirika kulileta faida, walianza kuniona pia kile kilichokuwa ndani. Sasa unapotangatanga kwenye ushirika, huwezi kikaonekana kile kilicho ndani yako, kiwezi kujulikana, hakiwezi kujulikana ni nini. Unapotulia mtu atajua wewe ni mtu fulani, unapaswa ukae sehemu fulani, unatakiwa huduma yako ufanye hii, ufanye hiki ili uweze kustawi. Huduma ndio inakufanya ustawi. Amen. Nakusalimu tena katika jina la Yesu. Huduma ndio inakufanya ustawi. Kuna watu wengi wamehama, hata huduma zao zimeshindwa kujulikana. Pia watu wengine wamehama kutokana na hawajapewa kipaumbele kwa sababu ya kuwatambua huduma zao. Nazungumza pia na watumishi wa Mungu. Mtu mwingine ana kipawa ndani, inawezekana ni mwinjilisti, inawezekana ni mhubiri. Utakapomzuilia kwenda, kile kipawa kitafanya kazi. Utamuona mbaya na utamuona anajisikia maumivu ndani. Wito wa kichungaji unapokuja, lazima unausikia kama mama mjamzito. Ni mtu anasikia kama mjamzito, maumivu, anasikia hamu, anasikia kujifungua kanisa. Sasa usipomwelewa mtu huyu, mtajikuta tayari mmepishana, ataondoka na utaanza kumlaumu, ndipo ataondoka. Lakini ni vizuri pia akikueleza, mpokee, kisha kaa chini muombe, kisha mpe maongozi. Hivyo mtapata watu wazuri. Leo hii kupitia baba wa kiroho, wakati mwingine tumezaa watumishi wabovu, tumezaa watu wabovu, tumetengeneza huduma mbovu kutokana na kuto kusikilizana au kujali vile vilipo ndani ya mtu. Haleluya, haleluya. Kumbuka sasa, madhara ni makubwa sana unapochukulia mambo haya kwenye wokovu. Kuto kutulia mbele za Mungu, kuto kukaa kushiriki na wengine. Ndivyo unaposhiriki na kanisa ndipo unazidi na kuzidi kukua. Sasa unapojiachanisha achaniza utasinyaa. Nitarudia tena, utasinyaa. Unaona haya yamestawi, baada nimeangoa tu siku ya leo, lakini bado yamestawi. Hili nimeling'oa juzi, ni kulihamisha sehemu nyingine, bado linataka kuota, lakini angalia lilivyozofika, limezofika. Sasa nikiling'oa tena hapa leo, nimeling'oa nikalipande tena, nije niling'oe tena kesho nikalipande sehemu nyingine, hili huwa hili halitastahimili, litakufa. Ndivyo ilivyo wokovu wako. Unapaswa upandwe. Kama ni sehemu ya pili umeng'oka, sehemu ya kwanza ulisikia na hujakaa sawa, labda umehama, ama kuna jambo pale umetaka, umeomba, umesikia labda Mungu amekuongoza nifike pale, fika pale, iwe sehemu yako ya mwisho. Jenga mizizi, acha kukimbia kimbia kama paa, acha kukimbia kimbia kama nyumbu. Nyumbu ana roho ya kukimbia kimbia ovyo. Acha kurukaruka, utateseka, utaangamia. Kwa hiyo washirika wengi kwenye makanisa wana roho ya paa, roho ya nyumbu, roho ya kutangatanga. Hiyo roho ikatae, ikatae kwenye maisha yako. Usikubali kuchukulia wokovu kuwa mwepesi mwepesi. Kataa wokovu wako kuwa mwepesi kama mizizi ya miwa. Kumbuka mua ulivyo. Yaani mua ni kidogo tu, ukitikisa hivyo imeng'oka. Miogo ukitikisa tu imeng'oka. Sasa hebu peleka imani yako ndani zaidi ili uweze kupata kuwa baraka kwa wengine na baraka kwenye maisha yako, na Mungu akutumie, Mungu utukufu wake uonekane. Unajua unavyokimbia kimbia unafanya vitu vya ajabu sana. Utukufu wa Mungu hauonekani popote unapoingia pale, wanaona mtu tu, wanaona hisia tu, hawaoni original. Au hata kama watamuona Mungu atashusha utukufu wake, lakini utabaki hivyo hivyo ilivyo. Kumbuka yule punda aliyempanda Yesu. Yule punda alimpeleka Yesu mpaka kule Yerusalemu. Alipompeleka, aliposhuka tu Yesu, yule punda alibaki kuwa punda tu. Ndivyo ulivyo wewe, ni punda. Unaweza ukapitisha vitu kwenda kwa wengine ukabaki wewe punda tu vile vile. Sasa usikae kwenye hatari hiyo. Hebu badilika kutokuwa punda, usibaki kuwa punda tu ya kupitisha vitu afu ukabaki utukufu wa Mungu kwako haupo. Paulo anasema nitajitahidi nisiwahubiri wengine, mimi nikabaki vile vile nilivyo. Unaweza ukahubiri wengine wanabadilika, wewe unabaki vile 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 ulivyo, unabaki kitu kilichokufa ndani yako. Mungu si ajabu kukutumia hivyo hivyo na watu wakafunguliwa, wewe ukabaki hivyo hivyo ilivyo. Lakini hasara yake ni kubwa, msiba wake ni mkubwa. Ninakuombea leo, kama Yesu alivyosema, ninakuombea leo, utakapoimarika uende ukawaimarishe na wengine. Nimekuja hapa nikuimarishe, nikwambie kwamba simama imara, acha ugoigoi na uzezeta wa kiroho. Utapotea, utakufa kifo kibaya cha kiroho, cha kurukaruka, cha kuhamahama. Utakuwa kama mche ambao unahamahama, hutaweza kustahimili, utakufa. Mwisho wake ni kufa. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye Bwana anafuata sahihi na majira haya. Mungu mwaminifu, ninaomba rehema zako Bwana, mrehemu Mungu wa mbinguni, kama Mungu ulivyonirehemu na mimi kutoka uchawi na ule uganga uchawi mbaya. Bwana, yamkini nilienda nikatanga nikatanga kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Lakini Mungu, mimi ni mche ambaye nilitambua, nikarejea tena nikatubu. Bwana, ninasihi toba juu ya mtoto wako. Mungu, waguse mahali popote walipo watoto wako duniani. Bwana, wanapofanya makosa kama haya, kuchukulia wokovu ni kitu cha kawaida. Wanapofanya wokovu ni kitu cha kawaida. Mambo haya ya wokovu wameona ni ya kawaida, kuto kusoma neno kawaida, kuto kuomba kawaida, kuto kutubu, kuto kufanya suluhu ndugu kwa ndugu, ushirika na washirika, ni umeona ni kawaida. Watumishi wa Mungu, wachungaji kwa wachungaji, manabii, mitume na manabii, maaskofu, kuona ni kawaida. Yesu, ninakusihi, naomba urehemu. Bwana, urehemu. Angalia neno lako Mungu, umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lako wakiziacha njia zao mbaya na kuomba, umesema Bwana, wakiziacha njia, wakiomba na kutafuta uso wako Baba na kuziacha njia zao mbaya, umesema utasikia kutoka mbinguni, utaisamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu wa mbinguni, nakusihi Mungu wa huruma na rehema, ukasamee Mungu watoto wako, tusamee Bwana, tukurejee wewe, tushikamane ili kuweza kuinua ufalme wako na kuweza kuukuza ufalme wako duniani, uweze kustawi, uweze kuinuliwa Bwana, ili shetani aweze kuanguka kila wakati, kazi ya shetani ikaanguke, maana tusiposhikana kwa umoja hatuwezi kumwangusha shetani, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 133. Bwana umesema tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja, ndivyo ilivyo ushirika. Bwana umesema katika Amosi 3:3, watu wawili hawezi kwenda njia moja wasipokuwa wamepatana. Baba, ninakusihi na kuomba roho ya umoja katika ushirika, katika makanisa, roho ya umoja ili kazi yako ikainuliwe. Bwana, roho ya utengano na ikataa kwa jina la Yesu, roho ya vikwazo na ivunja kwa jina la Yesu. Bwana, ninakuomba kwa neno hili tu Bwana, ukapate kuwafungua fahamu zao. Mungu, ukapate kusema nasi ndani ya fikra zetu. Watu wengine hujiona wenye haki na wenye elimu. Hata Bwana utakapoomba na kutuma mafundisho, watu wengi huyakataa kuyafata, wanahitaji kufata yaliyo yao. Mungu wa mbinguni, naomba neno hili likapate kibali masikioni mwao, likawishe, likabadilishe kwa jina la Yesu Kristo, likawainue, likawawepe kuwa na umoja. We Mungu ambaye unainua mambo manyonge ili kwenda kuyaibisha mambo yaliyojiona matukufu, Bwana, neno hili likawaibishe waliojiinua, bali Bwana likawajenge wanyenyekevu, likawaimarishe na kuwafanya kuwa hai. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru,